Iweke kwenye kumbukumbu yako, Young Africans wako kimataifa, lakini pia nikuletea ripoti kuhusiana na hapa nyumbani Tanzania ambako Kagera Sugar tayari ameshakwisha kucheza michezo mitatu na ameshinda yote mitatu, ambako ndiye kinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa. Simba Sports Club ukiwa anashikilia nafasi ya tatu ukiwa amecheza michezo miwili na kushinda yote akiwa na pointi 6. Kwa hiyo amezidiwa mchezo mmoja na Kagera Sugar ambao anaenda kukutana nao kunako dimba la Kaitaba. Lakini kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime ameipa tahadhari Simba Sports Club kuelekea kunako mchezo wao utakaofanyika Septemba 26 kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, ambako Kagera inakutana na Simba ikiwa na kumbukumbu ya kushinda mechi zote mbili za msimu uliopita. Kuelekea mechi hiyo, Maxime amesema Kagera wamejipanga vilivyo katika kuhakikisha kwamba wanashinda mechi hiyo na kusalia kileleni, ambako tayari wameshinda michezo mitatu mfululizo ambayo wameshakwisha kuicheza, ambako ikiwa ni pamoja na ule ambao, lakini pia Alliance Football Club na mingine mbalimbali ambayo tayari wamehakikisha kwamba shughuli imekuwa nzuri. Kuelekea kunako mchezo huu ambao unakutana Septemba 26 kati ya Simba Sports Club kutokea Kariakoo jijini Dar es Salaam na hawa vijana kutokea Kagera Sugar kule Bukoba mjini Kaitaba, ambako wanakutana kunako dimba la Kaitaba, Simba wakiwa ugenini wakikaribishwa na Kagera Sugar. Mchezo au msimu uliopita, ama Simba wana kumbukumbu mbaya sana kunako msimu uliopita, michezo yote miwili waliokutana na Kagera Sugar waliweza kuambulia kichapo, licha ya kuwa kwenye fomu nzuri msimu uliopita, lakini bado walikula kichapo. Nadhani Simba atafanikiwa kufurukuta kunako mchezo huu tena ambao anakutana nao akiwa ugenini kule Kaitaba kunako dimba la taifa la kwao Kagera Sugar, kwa maana kwamba ndo dimba la nyumbani, wao wenyewe wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Simba Sports Club, ambako mchezo huu unatarajiwa kuwa wenye hisia kali haswa kwa mashabiki wa pande zote mbili, haswa Kagera Sugar akitamani kuendeleza ubabe, lakini pia kuendelea kusalia kileleni ambako ndiye anayeshikilia nafasi ya kwanza kunako ligi kuu Tanzania bara akiwa na pointi 9, lakini Simba Sports Club akishikilia nafasi ya tatu akiwa na pointi 6. Kuna mtu katikati hapo ambako ni Namungo FC kutokea Lindi kule ambako yeye naye ana pointi 6, lakini akiwa ana idadi kuu ya magoli. Lakini pia kwa sasa tunajiandaa kuelekea kwenye mechi yetu hii. Ni nukuu anayonukuliwa mwalimu Mecky Maxime. Tunajiandaa tukiwa tunajua wapinzani wetu wako vizuri, hivyo tutakuwa uwanjani kwa lengo la kusaka alama tatu. Tunawaomba mashabiki waje kutupa sapoti siku ya mchezo. Haya yalikuwa ni maneno ya Mecky Maxime ambaye akihamasisha mashabiki haswa akiwa kwamba kwenye uwanja wa nyumbani, wakihamasisha mashabiki wa timu hiyo kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kuyakiniza pamoja na kushangilia katika kuhakikisha kwamba timu hiyo inapata ushindi ama inaibuka na ushindi mbele ya Simba Sports Club. Upi utabiri wako wewe ambao unafuatilia taarifa hizi mbalimbali na ukiwa umesubscribe, basi hakikisha unaacha maoni yako kwa kuandika yupi unadhani ana nafasi ya kushinda kunako mchezo huu. Je, ni Kagera Sugar kuendeleza ubabe wake wa msimu uliopita wa kushinda michezo miwili mfululizo home and away wa Simba Sports Club, ama ni Simba Sports Club kuondoa uteja na kushikilia nafasi ya kwanza baada ya kuweza kumfunga, kwa maana kwamba akipata ushindi kunako mchezo huu tena atakuwa anamzidi Kagera Sugar kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini kama Kagera Sugar atafanikiwa kushinda mchezo huu, basi ataendelea kusalia kileleni akiwa na michezo minne mkononi ambayo tayari ameshakwisha kuicheza na kuweza kutimiza pointi 12 kunako mchezo huo kama atapata ushindi. Mimi na wewe tuungane tena baadaye katika taarifa nyingine, lakini usisahau kuacha maoni yako katika taarifa hii ambayo inaisikiliza sasa hivi na kuitazama kupitia hapa Dream Online TV. Kumbuka mimi nilikuletea taarifa hizi, mimi naitwa Kevin Novati. Mimi na wewe tena tukutane baadaye.